Simba Sports Club ambapo wanaelekea sasa hivi kujiandaa na pre-season na hatimaye wameondoka leo kuelekea Uturuki. Nataka kusikia hizi siku 20 kwa mtazamo wako, nadhani zitaenda kutengeneza kitu gani kwenye hii safari ya Simba Sports Club kuelekea msimu mpya ambao unakaribia kuanza hivi sio muda mrefu yani.
Kwanza mimi nasema mwaka jana, mwaka juzi Simba alienda huko nje na tumeona matokeo yake yalivyokuwa kwenye ligi yetu na kwenye klabu bingwa tumeona. Wajifunze kitu na wenyewe pia wajue nini ambacho cha kufanya. Unaweza ukaenda nje ukawa na impact ya kwenda nchi yoyote na kurudi hapa mambo yasio mazuri. Kikubwa tu benchi la ufundi la wachezaji wenyewe wajitume, waelewe Simba wanataka nini na Simba wanahitaji nini. Wao wanapokwenda nje watu wengi wanajua Simba imeenda kwenda kujifunza kitu. Kile kitu ambacho wao wajifunze waje nyumbani huku wakionyesha kwa jamii, wakione kweli Simba nje kuna manufaa fulani. Sio timu inaenda nje, gharama zinakuwa kubwa nyingi, na timu inarudi nyumbani hapa tunaona kwenye NBC hatupati ngao, hatupati klabu bingwa kila siku ndio hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo maana kwenda kwa nje watu watumia gharama, wachezaji na viongozi wasi wajifunze kitu, na wakitoka huko waje na kitu. Tumeona Yanga sio ndaga hapa tu Kigamboni, lakini tunaona wanavyopambana. Ina maana wao wanachukua ndege wanaenda mpaka nje ya nchi. Kikubwa hivi wajifunze. Sisi msimu huu hatutaki masiara. Msimu huu tunataka mataji yapatikane, tuyaone kweli. Hawa wachezaji walikuja wapi wengi ni wazuri, na hii gharama ambazo Mo wanazitumia kwenda mpaka nje, basi ule tajiri waonyeshe kitu fulani naye pia afurahi. Sio kila siku timu inaishia robo fulani, inaishia hivi, inaishia hivi, timu haionekani, haiwezekani. Mimi naamini wakirudi msimu wanaweza kuna kitu patikana zaidi.
Siku 30 kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate pale. Mnaenda kukutana na Joash Onyango, mchezaji wenu beki kisiki kabisa pale, si ndio? Kwa mtazamo wako nadhani mchezo huu utakuwaje? Sasa hivi Singida Fountain Gate wanajiandaa hapo Arusha kwa ajili ya huu mchezo dhidi ya Simba Sports Club, lakini Simba Sports Club leo hii wamesafiri kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season yao siku 20. Unadhani huu mchezo unakuwa wa namna gani siku hiyo?
Kwanza mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, sababu Singida ni wachezaji wazuri wako wengi, acha tu Onyango, yani karibia wengi pale ni timu yao ni nzuri. Kwa game itakuwa tough. Na naonaga mechi ya Simba na Singida inavoga, mechi inavoga ngumu. Mimi na imani tu wajipange na Simba naye ajipanga ili ya pale Tanga watu wapate burudani. Game ambayo itakuwa na ushindani. Onyango ni kijana wetu, mtoto wetu, katoka pale kwa amani bila ugomvi, yeye mwenyewe kaomba kutoka pale kwenda kuna sehemu pate sehemu nyingine. Mimi na imani tu wao wako nyumbani, Simba wako nje. Hii game iwe tu ya burudani, watu wapate furaha. Lakini kwa ubora wa timu yangu sina shaka naweza tukawafunga tukaenda kwa sababu gani? Simba anataka aanzie kwenye ngao, lazima atakuja vizuri, apambane vizuri ili ashinde, aingie finali.
Taarifa ya kushtusha, tuseme kushtusha kweli kweli, kutoka kwa mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji, anasema mabadiliko transformation ya Simba Sports Club haijakamilika mpaka sasa hivi kwa muda wa miaka 6. Kwanza tuje kwako wewe, unaungana na mwekezaji Mo Dewji kuwa mabadiliko, mfumo wa mabadiliko bado hujakamilika kwa miaka 6 mpaka sasa hivi?
Unajua tajiri yeye ndio iko ndani, tajiri yeye ndio anatoa vitu vingi sana pale Simba, tajiri yeye na mambo mengi. Unajua kila kitu hawezi akafanya peke yake, hata siku moja. Mimi kuna kauli moja, kuna siku moja aliongea Mohamed, mpaka leo ninayo, nimehifadhi ile kauli yake. Alisema mimi bwana najaribu kutumia vitu vingi sana Simba Sports, hii Simba ifike mbali. Sema Mo anaangushwa na watu wa nyuma, hao watendaji wake wanamwangusha. Wengi wengi pale wako chini ya kimaslahi, na wengi pale wengi pale ni wajanja janja. Na inafikia stage mpaka kuna kipindi Mo alisema kuna watu wanabeti. Yaani mtu kiongozi wa Simba anabeti Simba ifungwe. Yaani anaweka mzigo kwenye mambo ya kamari, Simba ifungwe. Anasema wapo na mmoja anajua, na kuna siku mmoja alisema mimi kuna siku nitakaza lali nitawataja. Yaani mimi nasema hizi ngozi za Kiswahili si siku vipi? Yaani mtu anakuwa anajitolea sana, mwanga mkubwa sana kumove kitu kiende, mpate wote, yeye apate na nyinyi mpate, timu iwe kubwa zaidi. Kama vile TP Mazembe tunaona, Mamelodi tunaona, Al Hilal tunaona, timu zao zitakuwa ziko juu zaidi. Mo wanamwangusha sasa mpaka leo anaongea kama hivyo. Ina maana kweli mfumo bado haujatimia, mfumo ambao hauko sahihi. Wewe mpaka leo toka akae Mo vitu haviendi. Kwa nini? Anaumia.
Vitu vingi anatoa, anapoteza, lakini watu wana enjoy wao wenyewe wana ni sawa. Itafika stage yeye mwenyewe ataona, bwana acha tu nitoke niangalie biashara zangu. Basi sasa ndo hapo ndo timu inaanza kuyumba yumba. Mtu yuko tumtume vizuri basi viongozi wetu wa nyuma ambao yeye amwamini. Basi na hivyo muaminisheni huyu jamaa afurahi.
Okay, ni kweli kama ulivyosema Mo Dewji anaangushwa na wafanyakazi wake, si ndio? Au timu yake ndio inamwangusha. Lakini katika ujumbe ambao Mo Dewji amemalizia kuwa anasema karibuni atakata tamaa, naye ataweza kukata tamaa endapo huu mchakato hautaweza kufikia kwa wakati kama walivyokubaliana. Hii kitu nakaribia kukata tamaa haiwezi kuleta kitu chochote, yani mshtuko wote hasa kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe.
Nimeisikia na hivi nimeiona, na hata mitaani ukienda watu wengi kauli wanaizungumzia kwa uchungu sana. Na hakuna mtu ambaye mtaani Mo anamwongelea vibaya, hamna. Unajua mchango wa Mo unajulikana, kila mtu anaujua. Shida inakuja hivi. Siku zote unaweza ukawa unatoa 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 yale malengo hayatimii. Lakini inafika muda unaamua ukae pembeni uachie wengine ambao wanakwamisha waendelee na ile gurudumu. Mo ana vitu vingi vya kufanya. Ni mfanya biashara mkubwa, ana mama kibao. Simba yuko pale Simba kwa mapenzi yake tu ya moyo. Sababu yeye mwenyewe Simba anaipenda, ipo kwenye damu yake. Kwa hiyo ina maana hawa watu ambao wa nyuma wanamfanyia hivi ni makusudi tu, ni makusudi. Yaani siku zote nitakumbuka kauli moja ya marehemu rais wetu John. Alisemaga yeye anapambana sana, lakini kuna watu nyuma wanamwangusha. Hii kila sehemu ipo, si kwa nini? Yaani Waswahili yani hawapendi wote muende vizuri mbele. Kila mmoja anaweka maslahi yake. Itafika kweli, itafika muda atapeni. Simba kaikuta na hata acha na timu yao tuone timu itaenda wapi.
Ukipigwa klabu bingwa unakuja shirikisho. Sasa hivi ukipigwa klabu bingwa imeisha hiyo, hamna kwenda shirikisho. Hii haitaathiri vilabu vyetu vya hapa Tanzania.
Ndio utamu ndo la yani. Yaani ukipigwa kule juu, kaa chini, nenda NBC, nenda kwenye Azam Federation. So ukipigwa kule uende huku tutetee vurumai. Kwa ina maana sasa hii watu wajiandae vizuri, wawe na timu nzuri, hii timu iwe na ushindani. Raundi ya kwanza ukifungwa kaa nyumbani. Anaye move kwenda mbele ataenda mbele. Mimi kwangu mimi na kwa kafu ni safi sana. Wameweka changamoto hiyo kubwa na watu wapambane. Sababu mwingine anasema nashiriki huku lakini nikifungwa huku narudi kwenye shirikisho. Ndio kitu hakuna. Mimi kwangu mimi ni vizuri timu zijipange kama kweli wana nia ya ushindani, zijipange zifike mbali zaidi.
Singida Fountain Gate kwa mara ya kwanza kabisa wanaenda kupeperusha na Azam, Yanga pamoja na Simba wanaenda klabu bingwa. Maoni yako, ushauri wako kwa viongozi wa hivi vilabu vyote ili tuweze kutetea nafasi yetu ya kupeleka timu nne. Una ushauri gani kwenu hasa kwa viongozi wa Simba Sports Club, watani wako pamoja na vilabu vingine kama Azam na Singida Fountain Gate?
Kwanza mimi kwa klabu yangu ya Simba Sports kwanza napenda kuwashauri akina Try Again, akina Mangungu, Mama Asha Baraka, bodi nzima ya Simba. Msimu miwili Simba haijafanya vizuri. Ina maana msimu huu ndio msimu ambao Simba wa kutulia ifanye vizuri zaidi. Tuone Simba bora, tuone burudani nzuri ije, tuone yale mataji ya Udi Msimbazi. Mimi nataka tu viongozi waelewe wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba wanataka nini? Wanataka raha, wanataka furaha, furaha ya miaka miwili hawana. Kwa hiyo na imani wao wenyewe watulize akili, wajue Simba wanataka nini. Kwa uongozi wa Yanga wajipange, wakina engineer wajipange. Klabu bingwa ni ngumu. Hii kisho. Kule kuna vigogo wa soka wa Afrika ni wazito zito zaidi. Unaweza ukapigwa ndani na nje. Kikubwa tu ni timu nzuri, wasoka timu nzuri, timu yenye ushindani, wajue kuna wanakwenda ni pagumu kwa Azam. Azam hivi, Azam pia nimeona timu yao msimu huu iko sawa sawa. Ina maana tu wao wenyewe tu utulivu wao, hii bado timu ifanye vizuri zaidi.
Nafasi ambazo watu wengi nasikia sasa hivi wanatamani zifanyiwe kazi na uongozi wa Simba ni kiungo nambari 6 pamoja na beki nambari 3. Kiungo nambari 6, kwako wewe unakubali kuwa Simba ina tatizo la kiungo hasa kwenye upande wa namba 6?
Tunaona kina Mdhamili, kina Kanuti bado atakuwa patikane mtu kweli wa kulisha sana pale katikati pale. Unajua siku zote timu ni kiungo eh? Kama mnapata kiungo mzuri, timu nayo inacheza vizuri. Ina maana yule ni mtu ambaye anashuka anapanda kuchukua mipira, kusupply mipira kila idara. Ina maana Simba lazima waelewe apatikane kiungo ambaye ni mtamu zaidi. Mzamiru sio mbaya, Karuti sio mbaya, wako vizuri, kisa ibidi wapate mbadala wao. Wanalijua na bado mambo yanaendelea. Tujipange hata vizuri, tupate watu wazuri, Simba ije katika burudani zao.
Tumalizie kidogo kwa majirani. Muargentina miaka kadhaa hajajihusisha na ufundishaji wa mpira. Sasa hivi amepata kibarua Dar es Salaam Young Africans akiwa amekaa nyumbani kwa miaka kadhaa bila kujishughulisha na mpira. Hii kitu inaweza ikawa athari kwa Dar es Salaam Young Africans au inaweza ikawa faida pia kwa Dar es Salaam Young Africans.
Kila kitu kinakuja na bahati na bahati tuseme. Anaweza akakaa miaka 10 mingapi hajafanya chochote, unaweza kushangaa bahati yake ikawa mzuri, Yanga ikafanya vizuri. Na anaweza vile vile akaja tena Yanga ikaluzi ikashuka chini. Kikubwa tu ana kazi kubwa, yani aelewe. Ana kazi kubwa kwenye kazi yake. Yanga imechukua mfululizo vikombe hapa vya ligi mara mbili tumeona. Ina maana watu wanataka yale yaendelee. Kwa hiyo msimu huu kwa akidrop akishuka, mimi na imani mpira wa Tanzania wenyewe unaujua, mashabiki wa Tanzania wenyewe unawajua. Wasimba tena sasa wa Simba na Yanga hawanaga subira, hawanaga uvumilivu. Ukiharibu saa hiyo hiyo unaambiwa mengi, unaambiwa matusi mengi. Tumeona ni Robertinho anajua hizi timu zikoje. Alimtwaga Chama ile mechi moja na Prison sijui hapo Taifa hapa. We alipata tabu mpaka leo anaona hizi timu ngoja niwachie wenyewe. Kwa maana huyu wa Yanga elewe Yanga wanataka nini. Apambane kweli kweli, apambane sana, akilose hizi timu hazinaga subira.
Mimi naomba nikupe wakati mgumu kidogo sasa hivi, naomba ushike maiki, alafu nataka umwambie mpinzani pale, mwambie mtani, mpangie kikosi chako cha wachezaji, uhusishe na hawa wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi, yupi namweka wapi na nani anakaa wapi?
Mimi kwangu mimi najua msimu unaokuja ni msimu wa raha, msimu wa burudani, na tumeona usajili wa msimu huu ni usajili mzuri, usajili bora. Yaani wenyewe tu wachezaji waje watuangushe. Mimi sina shaka na chama langu. Chama langu safari kila dala limetimia. Golini pale najua kakaangu bado mgonjwa mpaka msimu ujao anaweza akawa yuko fiti zaidi pale. Aishi Manula anasema hivyo. Najua mpaka Januari anaweza akawa yupo kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi mdogo wangu Ali Salim ana kazi kubwa, na kocha juzi kati kamwamini, kamuona bora, aondoe hofu, aondoe uoga, aishike namba 1, ina imani Mungu anaweza akamjalia akawa Tanzania 1. Pale Aishi Madani pale, Dani Salim pale, fullback 3 Shabalala, 2 Kapombe. Unaelewa? Pale Inonga na huyu Maron wa sasa hivi. Pale juu namweka kakaangu Mzamiru pale. Hapa kidogo na msikilizani ni Kanuti. Na maana wao kidogo kama pacha wanaendana. Bato lao pale ni tamu zaidi. Kule mbele sasa Chama Baleke kaka kule Sako ya shughuli imeisha.
Kwa hiyo hapo Onana atumweke hapo na
Shughuli imeisha. Anasubiria huko anapiga jalamba hapa. Huko Simba ana goli 5 anaongoza.
bwana, umetisha sana. Waambie watu watazame Soka Trend pale YouTube, wasubscribe pamoja na
Mimi nasema naomba wananchi wote wana mambo ya YouTube, Soka Trend ni mambo yako safi. Muangalie mambo haya mpate burudani zaidi.